Niwapongeze sana wanahisa wote wa benki yetu ya CRDB mliofanikiwa kuhudhuria leo kwenye semina hii maalum, lakini pia mtaendelea na mkutano mkuu hapo kesho. Licha ya jukumu la kuisimamia management, pia tumie nafasi hii kujipatia taarifa mbalimbali za shughuli za benki yetu, masoko yake. Ndugu wanahisa, mabibi na mabwana, kipekee kabisa niipongeze management ya benki ya CRDB kwa kuweka utaratibu huu wa kuandaa semina kama hizi maalum kwa ajili ya wanahisa wake ili waweze kuwa na uelewa pamoja wa shughuli mbalimbali za benki yao. Hii ni ishara tosha kwamba mmekuwa na utumishi mwema kwa waajiri wenu ambao wameweka imani kubwa kwenu na kuwapa dhamana kuendesha benki hii ambayo sisi tunaiona kama ni benki kubwa nchini. Hongera sana. Ndugu wanahisa, ni ukweli usiopingika kwamba CRDB Bank imeendelea kuchanua na kuwa miongoni mwa benki kubwa hapa nchini inayotegemewa na Watanzania. Kuendelea kufanya vema kwa benki hii ya CRDB kwenye soko la fedha hapa nchini na kimataifa kwa kiasi kikubwa kumechangizwa na uzingatiaji wa misingi ya utawala bora na maboresho ya huduma kwa wateja na kadhalika. Serikali inaitazama benki ya CRDB kama benki ya kimkakati, na hivyo tuendelee kuunga mkono benki yetu huku tukisisitiza uzingatiaji wa misingi iliyomo ndani ya benki ya utawala bora. Ndugu wanahisa, serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imeendelea kuimarisha misingi ya utawala bora ili kuleta matokeo chanya katika sekta zote. Serikali imeendelea kuhakikisha kwamba katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali kuna kuwepo na uwazi, uwajibikaji, ushirikishaji wa watu, ufanisi, tija, lakini uadilifu pamoja na usawa, kuzingatia taratibu za kisheria, kanuni na miongozo inayotolewa na viongozi wakuu wa kitaifa. Na hii kwetu ni funzo kubwa kwa sababu inatupa fursa ya kuendeleza sekta zetu tunazosimamia ikiwemo hapa kwenu kupitia benki yetu ya CRDB. Hali kadhalika, serikali imeendelea kusisitiza misingi hii ya utawala bora ili kujidhihirishia kuwa taasisi zikiwemo za kifedha zinaongozwa pia kwa mujibu wa utawala bora kwa kufuata misingi iliyowekwa, na ndio msingi mkubwa wa maendeleo ya benki yenyewe au taasisi yenyewe. Msisitizo huu unazingatia sana maeneo ambayo yanatakiwa yazingatiwe kama ifuatayo. La kwanza, uwazi katika kazi. Serikali imeendelea kusisitiza uwazi katika kuendesha shughuli za umma na makampuni yanayomilikiwa na wananchi, taasisi bila usiri au kificho. Lengo ni kuwapa wananchi uwezo wa kupima utendaji na kuzingatia pia kanuni, taratibu na sheria mlizojiwekea. Aidha, kupitia kanuni hizi, mabenki, taasisi za umma na makampuni yanayomilikiwa na wananchi kwa njia ya hisa kama CRDB Bank yanawajibika kutangaza matokeo yao ya fedha kila muhula ili kuweka uwazi katika mapato na matumizi yake. Eneo jingine muhimu ambalo serikali inalitilia mkazo ni uwajibikaji mahali pa kazi. Serikali imeendelea kusisitiza umuhimu wa kujenga utamaduni wa viongozi wa kila sekta na watendaji katika kila sekta ikiwemo serikalini na taasisi binafsi, na hasa hizi taasisi zinazotoa huduma kwa wananchi, nao wanawajibika ipasavyo kwa wateja wao au wananchi au wanahisa. Kwa maana hii ya leo, viongozi na watendaji wote wanapaswa kuwa tayari wakati wote kujibu, kubeba dhamana na kutoa maelezo kwa wananchi kuhusu maamuzi au matendo walioyafanya katika kutekeleza dhamana waliopewa. Na hivyo kwa upande wa benki mnawajibika pia na nyie kuhakikisha kwamba wananchi au wadau au wanahisa Kuweza kujibu zile hoja ambazo wao wanaona ni muhimu wapate taarifa. Kwa hiyo nitoe rai kwenu kama benki ya CRDB kuwa utamaduni huu uendelee ili kugusa malengo yote ya kuongeza ufanisi, hususan katika kuanzisha huduma mpya ambazo nimesikia hapa kwamba sasa mnaboresha huduma zenu kwenda kwenye njia ya kielektroniki. Kwa hiyo wanahisa lazima wajue mifumo hiyo ya kielektroniki. Kwa hiyo tumieni fursa hii kuwaelimisha pia namna ya kutumia mfumo huo wa kielektroniki, wawe na nafasi ya kujua benki yao inakwendaje. Lakini msiishie kwa wanahisa peke yake, nenda pia mpaka kwa wananchi kule wanaotumia mifumo hii, kwa kuimarisha sekta ya elimu, kuwaelimisha wateja wenu na wale wote wanaotamani kujiunga na benki hii kuijua mifumo hii ili muweze kwenda sambamba na wao. Eneo la tatu ni pale ambako tunahitaji utawala wa sheria kwenye sekta zetu. Serikali inaendelea kusisitiza kudumishwa kwa mfumo wa sheria za nchi ulioko haki. Mfumo huu unalenga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata haki sawa mbele ya sheria iliyowekwa bila kubaguliwa kwa misingi yoyote ile. Na hapa kwenu ni matumaini yangu kwamba hili linatekelezwa, na ndio kwa sababu leo tunaitamka benki kama ni moja kati ya mabenki makubwa nchini ambayo yana mwelekeo sahihi na unawapa matumaini wananchi mpaka wameweza kujiunga wote hawa kuwa wanahisa. Naamini na mimi sasa nitaanza kuwa miongoni mwa wanahisa. Eneo la nne, tunasisitiza ushirikishwaji. Ushirikishwaji huu lazima wadau wapate kushiriki kikamilifu katika kila hatua, na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wito huu wa ushirikishwaji kwa wadau au wananchi ni kuhakikisha kwamba jinsia zote na makundi yote wanahusishwa katika kupanga na kufanya maamuzi ya mambo wanayoyahusu ndani ya taasisi. Kwa hiyo mnapofanya hilo, hakikisheni pia ushirikishwaji wa kijinsia nao pia unapata fursa. Lakini vile vile kutambua kwamba umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu, ndio kauli mbiu itakayoweza kuwaunganisha CRDB Bank kuwa sehemu moja. Serikali inatambua kwamba tukiungana pamoja tutakuwa na nguvu zaidi ya hivyo. Mawazo yenu na pamoja yatatuwezesha kufanya maamuzi sahihi na kujiletea maendeleo tunayotamani. Eneo la tano ni swala la ufanisi na tija ndani ya taasisi. Nyote ni mashahidi kuwa serikali imeendelea kuhimiza utendaji unaozalisha matokeo yanayokidhi malengo na matarajio ya watu na kuhakikisha kwamba taasisi za kifedha nazo zinatimiza ndoto za wananchi katika kupata huduma nzuri ikiwemo upatikanaji wa mikopo na elimu ya matumizi bora ya fedha zenyewe. Watanzania kila mara tunapokutana nao wanalilia pia kupata mikopo kama sehemu ya mitaji, lakini wengi hawana elimu ya mikopo hii, lakini hata mfumo mzuri wa matumizi ya fedha anazozikopa. Na ndio kwa sababu tunaanza kuona vilio vya wakopaji wakiwa wanauziwa nyumba zao, mali zao, ardhi yao, kwa sababu hatuna elimu ya mikopo yenyewe na matumizi ya fedha wanazopata kutoka kwenye mikopo. Kwa hiyo ni jukumu la benki pia kuhakikisha kwamba kitengo cha elimu ndani ya benki kinafanya kazi ya kuelimisha umma umuhimu wa mikopo, lakini na namna ya kutumia fedha hizo za mikopo ili mikopo hii iweze kutuletea tija. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba CRDB Bank itashirikiana na serikali kwenye eneo hili, na sisi uwepo wenu tuna matumaini makubwa kwamba mtatusaidia katika kuwaelimisha Watanzania namna nzuri ya kutumia mikopo wanayoipata. Ndugu wanahisa, kama mnavyoona, nikiwa najikita zaidi katika kuzungumzia swala la utawala bora kutokana na umuhimu wake, na nimelizungumza hili kwenu nikijua kwamba CRDB Bank nayo inahitaji utawala bora. Kukua kwa CRDB Bank mpaka hatua hii, na kama ambavyo mkuu wa mkoa amekuwa akimtamka Dr. Kimei, na mimi pia hata upande wa serikali tunamtambua Dr. Kimei kwamba ndio aliyefikisha CRDB Bank hapa tulipo. Hongera.
Kwa mikakati ambayo sasa naiona ikiendelezwa na mrithi wako, ni mategemeo yangu kwamba pia Bwana Majid Abdul Majid Nsekela, kama ambavyo umeanza kufuata nyayo, si tu kwa kuleta mkutano wa Arusha, lakini pia namna ambavyo CRDB inatakiwa kuendeshwa, tuna matumaini makubwa kwamba nawe utaifanya benki sasa kutoka hapa alipopafikisha Dr. Kimei kwenda juu zaidi. Kwa swala hili la kujikita kwenye utawala bora limekuwa likizungumzwa tu katika vyumba vya mikutano bila kutekelezwa kwa vitendo. Hali hiyo imesababisha mashirika mengi ya umma na binafsi kufilisiwa na hivyo kuleta hasara kubwa sana kwa wawekezaji, kwa wateja, kwa wadau, hata wanahisa. Mwaka mmoja uliopita tuliweza kuyafungia mabenki matano ambayo yamefilisika, hayana uwezo wa kujiendesha, lakini wateja wameweka fedha yao kule ndani na wateja wanatarajia warudishiwe fedha zao, haziko ndani ya benki. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa utawala bora, ambako wanapanga watendaji kazi yao ni kuchomoa chomoa fedha, kutoratibu vizuri. Na leo hii tunashuhudia Watanzania wenzetu ambao walikuwa wameweka fedha zao kule wakiwa wamepata hasara. Hatutarajii kwa benki yetu CRDB Bank, kwa mifumo iliyojiwekea, kwa safu mzuri ya management inayoongoza benki hii, kwa safu mzuri ya bodi iliyoundwa na inasimamiwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lali, tunaamini benki hii itaendelea kuwa mfano wa mabenki mengine yote nchini. Hivyo ufanisi wenu unaakisi ufanisi wa sekta nzima ya fedha, na tunajivunia sana na uwazi wenu kwenye masuala nyeti kama vile ajira, taarifa za fedha, ulipaji kodi na mengineyo mengi. Serikali inawapongeza sana jinsi mlivyosimamia kwa uwazi na weledi mkubwa zoezi la kumpata mkurugenzi mtendaji mpya, jambo ambalo kwa baadhi ya taasisi lingeweza kuleta mtafaruku mkubwa. Tungeanza kushuhudia hapo wanaingia PCCB hapo kuja kuona mianya ya rushwa, kumtafuta mkurugenzi mtendaji, lakini CRDB hakuna yeyote aliyekuja hapo kuja kusimamia zoezi hilo. Hongera sana kwa utawala bora. Lakini jambo kubwa ambalo ningependa kuwapongeza sana ni kuhusu sheria yenu ya uwakilishi wa wanahisa wadogo katika bodi ya wakurugenzi. Wote tunafahamu kuwa benki hii inamilikiwa kwa asilimia 14 na Watanzania wa kawaida zaidi, na Watanzania hawa wa kawaida wako zaidi ya 29,000. Ni mafanikio makubwa, ni mafanikio makubwa. Hawa ni Watanzania tena wa kawaida kabisa ambao mara nyingi huwa wakati mwingine huwa hawapati nafasi ya kusikilizwa, lakini nyie mmetumia njia mzuri ya kuwafikia kwa kuwasikiliza, kwa kuwaleta wawakilishi wao ndani ya chombo hiki. Tusingeweza kuleta wote, lakini kitendo cha kuridhia kupata wawakilishi wao, hii inamaanisha kwamba mmefungua milango ya kuwasikiliza mpaka wananchi wa kawaida ambao pia ni sehemu yenu. Kwa hiyo jambo hili linapaswa kupongezwa, na mimi nataka nirudie tena kwamba benki yetu ya CRDB kwa kweli mmetufikisha pazuri. Hivyo basi, hii sera yenu ya kuweka nafasi ya ujumbe wa bodi kwa ajili ya kundi hili la wanahisa, naita minority shareholders, linaonesha kwa kiasi kikubwa namna gani mnaheshimu na kuthamini usawa wa haki ya kusikilizwa kwa kila kundi ambalo mnalimiliki. Uwepo wa mikutano kama hii ni fursa kwa maeneo yanapoendeshwa, na Arusha ni mkoa wa kimkakati kwenye sekta ya utalii. CRDB Bank ni miongoni mwa benki walioshiriki sana nchini katika kuhamasisha na kupandisha hadhi ya kitalii nchini. Imetoa mchango mkubwa katika kuhamasisha mapori yetu kuyatangaza maeneo mbalimbali, na leo nashuhudia tembo CRDB Bank, faru tupo tayari, duma 24th Annual General Meeting 2019. Basi vivutio hivi ndivyo ambavyo tunataka tuvitangaze. CRDB Bank, endeleeni kushiriki na serikali katika kutangaza utalii, na ombi la mkuu wa mkoa ni jema. Kwenye sekta ya utalii, utalii wa ndani bado hatujaufikia malengo yake. Tunamiliki vivutio vingi lakini hatujavifikia. Tunavijua kwenye ramani, tunavisikia kwenye redio na television, na sasa watu wameona kupitia Tanzania Channel, Tanzania Safari Channel, basi wanakuwa wameshamaliza utalii. Hapana, twende tukashuhudie vivutio hivyo kule ndani. Kama mataifa mengine wanakuja kwa maelfu, sisi wenyewe hatupajui wanapokwenda. Juzi tumewapokea na kuwasindikiza Waisraeli 1000 wamekuja na midege yao hapa mitatu. Baada ya Israeli tumewapokea Wachina 330 waliokuja hapa nchini, kati ya 10,000 watakaokuja. Hii awamu ya kwanza, watakuja wengine, wengine na wengine mpaka Disemba. Wanasema wataka wafikishe Wachina hapa 10,000 kuja kuona kwenye mbuga ambazo sisi tunazo, lakini hatujui kilichoko ndani.
Pate nafasi ya kutoa shukrani za dhati kabisa kwako kwa kuweza kujumuika nasi leo hii, na tunafahamu kabisa kipindi hiki ni kipindi ambacho una mambo mengi na bunge inaendelea, na wewe ni mtu muhimu katika bunge, lakini kwa mapenzi mema umejumuika nasi leo. Sisi sote tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii ni siku ya kipekee kwa benki yetu. Kwanza, kwa mara ya kwanza benki yetu kuwepo na kuwa na vikao kama hivi kila mwaka. Leo hii tuna kiongozi mkubwa serikali anatufungulia semina yetu. Ni historia kubwa, lakini imetokana na mapenzi mema ulionayo katika benki ya Kizalendo ya CRDB, na vile vile mapenzi mema ya serikali ya awamu ya tano katika kujenga sekta ya fedha. Tunasema asante sana. Jambo la pili kubwa, mimi nasimama hapa kwa mara ya kwanza kama mkurugenzi mtendaji, nakutana na wanahisa. Ni historia kubwa, ni imani kubwa ambayo nimepewa na wanahisa kupitia bodi ya wakurugenzi. Nitoe fursa hii kusema nawashukuru kwa imani hii mlionipa, na nasema karibuni sana. Jambo la tatu muhimu, hii semina yetu zimekuwepo zikiendeshwa kila mwaka, ni muhimu sana kwa wanahisa wetu, na leo hii kuna mada mbalimbali, mojawapo ni utawala bora. Tutasikiliza fursa mbalimbali za viwanda, kwa maana tunasapoti jitihada nzima za serikali ya awamu ya tano kuanzisha viwanda, na tuna imani wanahisa wetu ni miongoni mwa wawekezaji. Vile kutakuwa na fursa mbalimbali za kuwawezesha kupata mitaji. Kwa hiyo ni jambo muhimu na ni muhimu sana. Kuwepo kwako sisi kwetu ni baraka za Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama management ya benki ya CRDB, kazi yetu kubwa ni kusimamia benki hii kwa maslahi mapana ya wawekezaji ambao ni wanahisa, lakini kwa maslahi mapana ya nchi, kwa sababu CRDB ni benki kubwa nchini ambayo haitakiwi kuyumba hata kidogo. Ni wajibu wetu kama watendaji kuhakikisha tunasimamia kwa weledi mkubwa ili benki yetu ifanye vizuri na wanahisa wawekezaji waone umuhimu wa kuwekeza ndani ya benki hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya CRDB kwa asilimia zaidi ya 80 inamilikiwa na Watanzania, ambapo serikali ni mmojawapo wa mmiliki na mteja mkubwa. Kwa tuna imani kubwa kwamba sisi viongozi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha benki hii inafanya vizuri. Serikali ikiwa ni mmojawapo wa wanahisa wakubwa, kama alivyowahi kunukuliwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Philip Mpango hapo nyuma kuwa benki ya CRDB ni benki ya kimkakati katika ajenda ya maendeleo ya taifa. Kutokana na ukweli huo, sisi kama watumishi wenye dhamana ya kuendesha benki hii tumejiwekea vipaumbele mkakati vitakavyosaidia kuongeza ufanisi wa benki yetu. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kuhakikisha benki hii inatoa huduma bora kwa wateja wetu. Benki hii kuwepo ni kutokana na kuwa na wateja, lakini wateja wengine ni wanahisa. Ni kuhakikisha benki hii inafanya vizuri kiutendaji na kimapato ili wanahisa wajivunie pato lao kwa kuwekeza ndani ya benki yetu. Lakini kuhakikisha benki hii inajenga uchumi wa nchi kwa kuwainua Watanzania wengi kote nchini. Kauli yetu mbiu kwa makundi yote hayo yenye kuhitaji huduma bora kibenki, kwetu sisi kama viongozi na wasimamizi na wafanyakazi wote tunasema tuko tayari. Kauli yetu mbiu ya benki huwa inasema ni benki ya kusikiliza. Kusikiliza ni jambo moja na kutenda ni jingine. Lakini sisi kwa umakini wetu tumesema sasa tuko tayari kuipeleka benki yetu mbele. Ili benki ifanye vizuri, lazima wateja wale walioamini benki hiyo wapate huduma bora ya mahitaji yote wanayotaka ndani ya benki yetu. Kwa lazima sisi kama wafanyakazi tusikilize, tutafakari na tutoe suluhisho la mahitaji. Na tuna imani kwa jinsi tulivyojipanga tutahakikisha hilo linafanyika. La pili ni kuongeza matumizi ya kifedha kidijitali. Benki yetu inaenda vizuri, ina matawi zaidi ya 263, ina wakala zaidi ya 8,000. Lakini Tanzania ni nchi kubwa na tuna imani kwa kutumia kidijitali tutaweza kuwafikishia wateja wetu huduma za kifedha kirahisi, kwa haraka na kwa ufanisi. Kwa tuna imani kubwa kwamba hii ajenda ya kidijitali tutaisimamia vizuri na kuhakikisha huduma zinapatikana vizuri. Tatu ni kuongeza ufanisi wa kibiashara ili kuongeza faida na gawio kwa wanahisa wetu. Natambua kuwa kila mwekezaji anategemea gawio bora katika kile hisa aliyowekeza. Hivyo ni jukumu letu sisi kama wafanyakazi kuzalisha kwa hali na mali ili kuongeza faida na hatimaye kuwapa gawio bora. Hii ni mojawapo ya jukumu letu kama viongozi wa benki hii. Nina furaha kubwa kuambia wanahisa wetu benki yetu imefanya vizuri sana mwaka jana, na imani kesho katika mkutano wetu mkuu mtasikia taarifa ya fedha, lakini hii ni mwanzo. Na mwaka huu kwenye kota ya kwanza tumefanya vizuri mno kiasi kwamba tumekuwa benki ya kwanza nchini kuongoza kifaida, na tuna imani tutaendelea kusimamia vizuri ili faida hii iwe endelevu na pato kama gawio kwa wanahisa liweze kuongezeka. Nne ni kuboresha mahusiano ya serikali na wadau wengine. CRDB kama benki kubwa nchini inatambua serikali ni mdau wetu mkubwa sana, ni mteja namba moja kwa sababu anahudumia Watanzania wote. Sisi tuko tayari kushirikiana na tumekuwa tukishirikiana na serikali katika miradi mbalimbali kuweza kuhakikisha miradi hiyo inakuwa fanisi. Vile vile tumekuwa tukishiriki katika jamii kwa kutoa misaada mbalimbali kuhakikisha kwamba jamii inafaidika na benki yetu ya CRDB.